Habari yako?
Salama za saizi?
Salama za wewe?
Nzuri. Samahani, nazungumza na nani?
Ndio.
Maana namba ngeni.
Unazungumza na bosi mmoja anaitwa Tupo Tupo. Nadhani namba yako ninayo kwa sababu mume wako alikuja hapa kwa ajili ya kutafuta kazi. Kwa hiyo naamini kwamba nimekupigia simu ili kukufahamisha kuwa mume wako amepata kazi.
Ah, asante.
Yeah. Kwa hiyo mimi ndo bosi wake.
Ah, sawa, nashukuru kwa hilo.
Sasa na lingine,
Ndio.
kuna fomu za kujaza hapa, kumalizia baadhi ya fomu fulani. Kwa hiyo kama wewe ni mdhamini wake namba moja, ulikuwa unahitajika kwa haraka uje ili umalizie kujaza hizo fomu.
Ah, sawa. Ni lini na saa ngapi?
Ingependeza hata kama una muda leo ungekuja, au ni vizuri zaidi basi hata kama kesho, kesho kutwa sio mbaya.
Ah, na muda?
Muda kuanzia kwenye saa 4 isifike saa 7.
Ah, haya, asante, nashukuru.
Haya. Okay, sawa. Nadhani umefika. Kwa hiyo kuna taarifa hapa natakiwa uzijaze kidogo. Sawa eh? Kukamilisha fomu hiyo ya mume wako. Sasa utajaza humu kila sehemu palipoandikwa mdhamini. Sawa eh? Kuna namba moja hii hapa na namba mbili. Hivi una muda gani na yule mume wako tangu mume wako?
Takriban miaka 6-7 hivi.
Miaka 6-7.
Mm.
Lakini mbona unaonekana kwamba wewe huendani sana na yule mtu? Hmm?
Kivipi baba?
Kwa sababu nikiangalia wewe na yule ni vitu viwili tofauti. Nikisema tofauti manake tofa ni tofali, uti uti wa mgongo. Ina maana hivyo vitu vya nini? Havishabiani kabisa.
Sijakuelewa kabisa, sijakuelewa kabisa.
Haya. Yaani inamaanisha kwamba hivi upendi kuishi maisha mazuri labda.
Hakuna mtu asiyependa hivyo. Ndio hivyo tunapambana pambana, Mungu atatujalia tutafika huko.
Sawa. Sasa mimi nilikuwa napenda zaidi kwenye maisha yako labda japo angalau uwe na gari, hata kama sio gari kubwa, lakini angalau ya milioni 3, milioni 4.
Ndio maana tunapambana, mume wangu akipata kazi atakuja kunisaidia, atapata tu, itafikia huko mdogo mdogo.
Ni ngumu, ni ngumu. Inawezekana, lakini ni ngumu sana. Ila mimi nikushauri kitu kimoja. Unajua jinsi ulivyo wewe, unahitajika kuwa na mtu kama mimi. Yeah. Basi zungumza sana, kwa sababu mawasiliano yako yapo. Naomba baadaye unipigie tuzungumze zaidi.
Mi sina namba zako.
Ni hiyo kupigia mwanzo ndio ya kwangu ile.
Sikumbuki hata kama nimesema. Haya, sawa, asante.
Nitakupigia basi.
Vipi?
Safi.
Na imekuwaje?
Kwa namshukuru Mungu imekuwa vizuri na kila kitu kiko sawa. Vipi huko kazini?
Ah, safi. Safi, mimi nashukuru mke wangu kwa kuitikia wito kuja kumalizana na wewe na taarifa zangu. Mimi nashukuru sana mke wangu.
Wala usijali mume wangu, wewe ni moja ya majukumu yangu, si mume wangu. Kwa hiyo mimi ndio kipaumbele chako cha kwanza, mimi ndio mtu wako wa kwanza wa karibu. Kwa hiyo kuhusu hilo ondoa shaka.
Basi sawa. Ila mimi nashukuru sana mke wangu, naomba nikutakie uwe makini njiani huko. Uwe makini, usipande zile bodaboda.
Hata sipandi.
Sawa. Basi ngoja niendelee na kazi mke wangu.
Haya, kila la heri. Haya, kwa heri, kila la heri. Mungu akulinde, ufanye kazi vizuri, salama, kuepusha mabaya yote mume wangu.
Haya, okay, poa.
Haya, kweli.
Haya, bye.
Haya.
Vipi?
Safi.
Basi mimi naondoka.
Haya, mimi nakutakia kila la heri mume wangu, uende salama, Mungu akulinde, akufanyie wepesi katika kazi zako, akuondolee macho yote ya usta.
Ila wewe usiache kuniombea.
Wala usijali, mimi nitakuombea mume wangu.
Kweli. Basi sawa.
Haya, kweli.
Mimi ngoja niende nikatimize majukumu.
Haya,
Maana si unajua eh? Nimeshapata kazi, nilikuwa nataka kazi, basi ngoja nikafanye kazi.
sawa.
Ah, basi sawa, baadaye.
Haya, kila la heri, safari njema.
Haya, poa.
Ufike salama huko uendako na urejee salama, ila ufumbe macho, sio unashangaa shangaa tu kwa kila mtu unayemuona.
Poa, bye. Haya, sawa. Sawa.
Haya, bye.
Unaona mama mtu umepumzika.
Nilikuwa nacheza cheza game.
Wakicheza watoto wako busy wacheza game unasema wewe sasa.
Sasa nifanyeje mume wangu?
Ah, wewe unakuwaga mkali wewe. Na wao sasa wanavyoona hivi na wao sasa wanaamua kuiga.
Sina cha kufanya sasa.
Naona leo mmerudi kanisani mapema, si ndio?
Mm.
Aha. Ah, vipi harakati lakini?
Ah, safi kabisa, sijui wewe za kazi.
Bana, namshukuru Mungu kwamba na mimi ndo nimerudi hivi.
Mm.
Pumzia saa hizi.
Ndio. Nimetenga chakula mezani pale, naona naangalia mpaka sasa hivi nakiona. Shida nini?
Chakula ni kweli, lakini kutokana kuna vitu vitu nimekula pale kazini kidogo, kusema kweli tumbo sasa hivi bado liko.
Usitaki kuniambia kama umeshiba.
Unajenga hofu ya nini? Nimekula matunda, kwa hiyo yale matunda kidogo tumbo lime. Eti umri huu tena una wasiwasi wa nini?
Basi sawa, tuachane na mume wangu.
Nitakula baada kidogo. Mm.
Vipi lakini ukimwangalia Nyanzige, utendaji wake wa kazi?
Ah, unajua kila mtu anapoanza huwa kuna vitu fulani anavionyesha, unaweza ukasema hey, yes, lakini huwezi jua baadaye. Unajua wakati wa ujana wangu hata mimi nilipokuwa nimeanza kazi nilikuwa na jina mwenyewe najiita.
Mm.
Nikiuliza unaitwa nani, nasema mimi naitwa Mr. Sarandenge, masikio ya dhahabu, askari asiyestaafu, wengi hupenda kuniita Dr. Tupo Tupo, msiki kuamka, mapata sindano, matumizi mwepesi kuloga mgumu kufa. Yaani nilikuwa nataja hivyo haraka haraka. Lakini sasa hivi unajua umri umeenda sasa.
Una vituko wewe.
Au sio? Kwa hiyo na yeye nashukuru kwamba anaendelea vizuri.
Una vituko mume wangu. Ah, ah, Mungu atamsaidia kwa sababu kila niendapo kanisani huwa napiga goti kwa ajili yake, yaani nakuwa namuombea kila siku itwaye leo.
Hana shida. Ndiyo. Sasa basi Mungu ni mwema kwa kweli, amefanikisha na amepokea maombi yako.
Amina, amina. Basi tuseme amina. Bwana Yesu abarikiwe sana sana sana, na azidi kumtia nguvu, afanye kazi kwa moyo wake wote.
Amen. Basi naamini mambo yataenda sawa. Sasa mimi naona bora nile kwanza, alafu mengine yataendelea.
Eh, Yaani ungeniuzi usingekula.
Alafu sasa naachaje kula sasa?
No, kuja unaniambia nimeshiba.
Naona kukuambia tu hapo nimekula matunda tayari ulianza kupanic, ulianza kupanic. Nasema hivi, yani naomba ninachokizungumza basi naomba unielewe. Sasa mimi ndo nimezungumza hivyo, umeelewa eh? Lazima tuwe na tofauti kwa angalia huyu bosi, huyu mfanyakazi. Si umeelewa vizuri? Yaani tusiwe kama kambale tu. Unajua kambale ndio wanafanana mkubwa, mdogo, wote wanakuwa sawa sawa. Hii kambale ndio wanafanana kwamba huyu ana ndevu mzee, mkubwa ana ndevu, mwanamke ana ndevu, mwanaume ana ndevu, lakini binadamu wote tunatofautiana. Angalia kuna bosi na mfanyakazi. Yeah. Mimi ndo nimeamua hivyo.
Naam bosi.
Ah. Nadhani umefuata wito wangu.
Ndio.
Sasa nilichokuitia hapa bwana, kutokana na mazingira ya kazi yetu, lazima kuwe na vitu fulani ambavyo vimekamilika. Kwa hiyo kazini kwetu sasa hivi malighafi zimepungua. Kwa hiyo kama malighafi zimepungua, kunatakiwa baadhi ya wafanyakazi wafanye nini? Wapumzike. Sasa kati ya orodha ambayo imepangwa, majina yaliyogawiwa, mmoja wapo ni wewe. Kwa hiyo nakupa taarifa kwamba kutoka leo hapa itabidi upumzike mpaka hapo nitakapokupigia simu.
Mimi naomba nibakishe bosi.
Yaani sio nikusaidie ubaki. Management ndio imekaa na kujadili hilo. Kwa hiyo baadhi ya watu ambao hawapunguzwe, hawabaki. Kwa hiyo miongoni mwa ambao wanatakiwa wapunguzwe, wewe ni mmoja wao. Sio kwamba unaachishwa kazi, nielewe vizuri. Unasimamishwa kwa muda. Itakapoingia basi na wewe utarudi.
Na itachukua muda gani?
Inategemea, inawezekana siku 2, 3, wiki, mwezi, inategemea.
Basi naomba ikitokea unipigie simu bosi wangu.
Usijali kwenye hilo.
Sawa, mimi naenda.
Haya. Hello. Nilikuwa nakufahamisha ni kwamba yule kinyago msela wako mimi nimeshamtimua hapa. Yule kinyago msela ambao wewe unamuita mume wako, mimi hapa nimeshamtimua. Kwa nini? Yaani kwa nini hujui sababu? Nakwambia ili arudi kazini hapa, fuata matakwa yangu. Ndio nimeshasema hivyo. Sihitaji swala lingine. Unaponipigia simu niambie imeeleweka. Sawa.
Naona kama uko sawa. Hmm? Nini kwani? Eh? Nini shida?
Subiri kwanza.
Unapenda maisha ya nani rafiki yangu?
Subiri kwanza kidogo. Subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri kwanza. Wewe. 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 Msaada! Msaada! Wewe, amka! Wewe, jamani msaada! Wewe. Wewe, amka! Amka basi. Jamani msaada! Amka! Msaada jamani! Njoo nisaidie! Njoo nisaidie! Amka basi. Amka. Msaada!
Shida nini dadangu?
Mimi sijui kafanya nini.
Yaani hujui kafanya nini kivipi yani?
Mimi mwenyewe sielewi kafanyaje.
Wewe dada yangu ngoja kwanza. Nyie si mmekuja sasa hivi hata nusu saa haijapita hapa au?
Ndio, lakini mimi sielewi.
Yaani uelewi nini sasa wakati mmekuja wote sasa hivi hata nusu saa haijapita, sasa uelewi nini?
Sijui kafanyaje.
Yaani hujui kafanya nini kivipi yani?
Sielewi.
Nyie si mmekuja wote sasa hivi muda mfupi hapa.
Ndio, mimi sijui kafanyaje.
Wewe hujui usinifanye mimi mtoto mdogo sawa? Yaani hujui huyu kafanyaje vipi wakati nyinyi mmekuja sasa hivi hata nusu saa haijapita hapa.
Mimi sielewi kusema kweli, sijui.
Umeua wewe. Wewe mpumbavu umeua wewe.
Ah, mimi sijaua.
Sasa si mwili hapo unaonekana au hapa au hapa. Faza, mzee. Ah, mzee amki huyu.
Sijaua kusema kweli, mimi sijamuua.
Umeua. Sasa unakataa nini? Si mwili huu unaonekana?
Hapana, mimi sijaua. Mimi sijaua.
Si huu unaonekana au? Unafahamu chizi uongo? Unafahamu mtoto mdogo kwamba sielewi? Kwa hiyo hujaona sehemu zote za kufanya uchafu wako ndio umeamua uje kufanya kwenye guest yetu kama hii au?
Mimi sijaua, mimi sijaua.
Sasa ngoja nipige simu polisi.
Ah, hapana, mimi sijaua. Amka, amka basi, amka. Wewe amka bwana, amka, mimi sijaua. Mimi sijaua mimi jamani, mimi sijaua. Amka. Amka bwana, amka.
Siku zote niliamini kwenye imani ya kweli ndio penye utu wa kweli. Kumbe ni kama nilikuwa kwenye ndoto siku zote. Furaha yangu ni pale ninapoona mwanangu na mume wangu wakiwa na furaha, lakini ndipo bado majaribu yananizidi kuniandama. Je, mama mchungaji atanifikiriaje siku akija kujua kuwa nilitembea na mume wake? Je, mume wangu akijua? Ee Mungu wangu, naomba unisaidie. Mitihani hii siiwezi. Ee Mungu, naomba uniepushe nayo.
Najua umekuja kufuata majibu ya mgonjwa wako, si ndio hivyo? Karibu sana mama yangu, karibu na kukaribisha, kwa sababu tukio ambalo limetokea sio tukio sahihi sana au sio zuri sana kifamilia. Kwa hiyo relax, lipokee, lichukulie ni tukio la kawaida sana. Sawa eh? Majibu ya mgonjwa wako ni kwamba ilithibitika alitumia vidonge vya Viagra. Vidonge hivyo vinakuwaga ni hatari sana kwa wanaume ambao hawajitambui wanaovitumia. Lakini pia mamangu, nipende kukushauri kitu kimoja. Jaribu kukaa na baba watoto wako au baba wa familia yako, miyajenge. Sawa? Miyajenge, umshauri, kwa sababu pia suala hili la yani kwenye suala la kifamilia sio jambo zuri sana na halina mvuto katika familia. Kwa hiyo nipende tu kukushauri kwamba kwa kipindi hichi kaa vizuri na mgonjwa, mfanyie huduma ambazo utapewa maelekezo pale reception, lakini pia zingatia dawa ambazo atapewa azitumie kwa wakati. Lakini pia nikushauri kitu kimoja, ukikaa na baba watoto pia kama ana tatizo la nguvu za kiume, jaribu kumshauri afike kwenye hospitali zetu, kwa maana kwamba dawa zipo. Sawa mamangu? Dawa zipo na huduma hizo pia zipo. Kwa hiyo kaa naye karibu, mshauri. Ni mara 10 akaja akapata dawa ambazo ni muhimu au ni bora kwenye kuongeza nguvu za kiume, lakini sio vidonge ambavyo alitumia. Sawa mamangu? Kwa hiyo baada ya hapa utatoka utaelekea moja kwa moja kumuona mgonjwa wako, alafu ukishatoka pale mtaelekea direct kwenye reception, utapewa bili ya matibabu ya mgonjwa wako. Sawa mamangu? Kuwa free, kuwa na amani, yani swala hili lichukulie kawaida, yani lisikufanye kwamba na wewe ukawa na mawazo au vipi. Kuwa tu na amani mamangu. Sawa? Basi sawa mamangu, hapo nikuombe tu uende moja kwa moja ukamchukue mgonjwa wako, alafu mwelekee reception mkachukue bili yenu ya matibabu. Sawa? Aya, karibu mamangu. Tokea hapo tu mamangu huko. Mlango upo huko, tokea mlango huko kwa nyuma.
Wangu, kwani umeamua kunizalilisha? Kwa nini? Kwa nini umeivua thamani yangu? Kwa nini umeniweka utupu? Kwa nini? Nitaielezaje jamii? Nitawaambiaje waumini wangu? Nitaiweka sura yangu wapi? Wapi nitaweka sura yangu? Kipi nilichokukosea? Ni kitu gani ambacho ulikikosa kutoka kwangu mpaka unaamua kuwarubuni watoto wadogo na kutembea nao? Kweli kweli, mume wangu, ah. Tatizo ni nini? Ni umaskini wake ndio ulokufanya mrubuni binti wake. Umeamua kunizalilisha kiasi hiki. Asante Mungu, asante Mungu kunionyesha uchafu wa huyu mwanaume. Baba, nakushukuru kwa kunionyesha mabaya ya huyu mwanaume. Yesu wangu, Yesu wangu, nakushukuru sana. Asante Mungu, asante Yesu wangu.